Bwana apewe sifa. Katika kipindi chetu cha leo cha ujumbe wangu kwako kupitia TV yetu ya Family Complex TV, na kualika tena katika ujumbe wangu kwako. Leo nataka nizungumze tena na wanandoa. Kuna kitu kinachoitwa mtambo wa kuchakata na kusagasaga na kumaliza kabisa mizozo ndani ya ndoa. Mtambo wa kuchakata na kusagasaga na kumaliza kabisa mizozo ndani ya ndoa. Huu mtambo una injini tano. Leo tutaangalia injini zake tano. Huu mtambo wenye injini tano ni mambo ya kufanya matano ambayo kama wanandoa wote wakiyakubali na kuyazingatia na kuyavumilia, hata tatizo liwe kubwa vipi litaisha kabisa. Injini ya kwanza katika tano hizi, injini ya kwanza inaitwa kubali kuzungumza. Katika maisha ya ndoa, hata kama jambo lilikuwa gumu vipi, limekuudhi, limekukera, usikatae kuzungumza. Hatua ya kwanza ya tatizo kulimaliza, kubali kuzungumza. Kubali kuzungumza, usikatae. Zungumza. Umefurahi, zungumza. Umekerwa, zungumza. Hujaridhika, zungumza. Hisia zako zungumza. Ni hatua muhimu katika tatizo kulimaliza. Kubali kuzungumza. Mashine ya pili au injini ya pili inaitwa kubali kusikiliza. Mwenzako ana neno juu yako, msikilize. Tena usiwe na haraka, sikiliza, kubali kusikiliza. Katika hili huenda muda mwingine wanaume wanakuwa wagumu kusikiliza. Nataka nikutie moyo, kubali kusikiliza. Hata kama anaongea unataka hapo hapo, labda unaona kwamba anachoongea sio kweli, sio sawa. Jizuie, azungumze amalize. Usimkatishe. Usimwambie nishakuelewa, umenielewa wewe, umekuwa nabii. Sikusubiri azungumze. Ni hatua muhimu sana. Mtu anapozungumza pia anapunguza jaziba, anazungumza mpaka amalize, afu namwambie umemaliza, na mimi sasa na mimi nizungumze. Hatua ya pili katika huu mtambo inaitwa kubali kusikiliza. Injini ya tatu inaitwa kubali kuomba msamaha. Ikiwa katika kuzungumza na kusikiliza ikaonekana kwamba umeelemewa, wewe ndio mwenye makosa, wewe ndio uliyepungua, wewe ndio uliyesababisha, wewe ndio uliyekosea, usione vigumu kusema samahani mke wangu, samahani mume wangu, hapa niliteleza, hapa nimekosea. Kubali kuomba msamaha, kubali kusema nimekosea. Katika hili pia wanaume huwa ni wagumu kusema samahani, lakini umeona kwamba kweli hapa nilikosea, niliondoka, mwenzangu akanipigia simu sipatikani, nimechelewa kurudi, ilikuwa hivi, mume wangu alinipa hela nikakosea, badala ya kununua vitu vya muhimu ninunue vitu ambavyo hatukuvipanga, hela imeisha. Omba msamaha, kubali kuomba msamaha, kubali kuomba msamaha ni hatua muhimu. Hiyo ni injini ya tatu, kubali kuomba msamaha. Sasa kwa sababu wanaume wengi huwa wanakuwa wagumu kusema samahani, basi na wewe mke, basi mwelewe tu mume wako anakohoa tu. Sema samahani, basi anakohoa tu sababu ni mwanaume, anaona kama vile anajifedhehesha. Basi mwelewe tu kwamba huyu ameshaomba msamaha, usimbane sana, lakini hatua muhimu kusema naomba unisamehe. Na mambo tunafanya tukiwa wawili tu, mume na mke, nasema naomba unisamehe, nisamehe kwa kweli, hapa nilikosea mke wangu, nilikosea mume wangu, naomba unisamehe. Hiyo ni injini ya tatu. Injini ya nne, kubali kusamehe. Mwenzako amekuomba msamaha, kubali kusamehe. Kubali kusamehe, usiwe mgumu. Na Bwana Yesu alisema kabisa kwamba tukiwasamehe wengine makosa yao, ndipo na sisi Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe wengine, wala sisi Baba wa mbinguni hatatusamehe. Sasa niseme hili, nadhani kwa siku labda nitaongea labda kwa kina zaidi, lakini niseme hili. Wanasema forgiveness is the mother of relationship. Msamaha ndiye mama wa mahusiano.
Yawe ya ndoa, yawe ya familia, yawe ya kazini, yawe tu ya katika majukumu mbalimbali. Hakuna watu ambao wanaweza wakakaa pamoja katika majukumu, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye majukumu, iwe ni safarini, wakashindwa kukoseana. Hata tu watu wanaosafiri kwenye gari pamoja wakatokea kukaa siti moja, kama safari ikiwa ndefu, watafika mahali watakwaruzana. Ulikuwa unakunywa juisi ukamwagia mwenzako kwa bahati, ulikuwa unataka kupita kwenye kitu ukamkanyaga. Sasa mahusiano yote yale, ikiwa kila mtu anataka tit for tat, jino kwa jino, maisha hayaendi hivyo. Msamaha ni mama wa mahusiano. Ili mahusiano yadumu, kubali kusamehe. Mwenzako ameomba msamaha, kubali kusamehe. Injini ya tano na ya mwisho, kubali kupiga magoti na kuomba. Mmezungumza, mmesikilizana, mmeombana msamaha, mmesameheana, kubali kupiga magoti na kuomba pamoja. Hata huwe mzozo ni mkubwa vipi, kama wanandoa wamejifungia mahali mkafanya yote haya, mwisho mkapiga magoti mkaomba, mnapoinuka katika maombi, huo ukurasa mnaufunga, mnafungua ukurasa mpya, maisha yanaendelea. Ndio siri ya kushinda katika safari ya maisha. Hamtaishi bila kutofautiana, lakini mkifanya haya mambo matano, hizi injini tano, mkipita humu mkuja kutoka upande wa pili, mzozo wenu wote umechakatwa, umesagaswagwa kabisa na kumalizwa katika mtambo huu wa kumaliza mzozo wa ndoa unaokuwa na injini tano. Ya kwanza, kubali kuzungumza. Ya pili, kubali kusikiliza. Ya tatu, kubali kuomba msamaha. Ya nne, kubali kusamehe. Na ya tano, kubali kupiga magoti na kuomba pamoja. Baada ya hapo maisha yaendelee katika upya, na ndivyo Mungu anavyopendezwa. Mungu